Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, tayari ameshaanza mawindo kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo tayari yupo mmoja ambaye ameshamaliza usajili, Elie Mpanzu. Tunasubiri dirisha dogo lifunguliwe aanze kuitumikia rasmi Simba Sports Club. Lakini mnyama kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika anahitaji kufanya makubwa zaidi, ameenda mbali zaidi, tayari ameshaanza kutafuta baadhi ya nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu barani Afrika, lakini pia wamepita vilabu vikubwa kama vile Raja Casablanca. Miongoni mwao ni nyota mmoja anaitwa Abdoulaye Fossi, miongoni mwa nyota bora kweli kweli Raja Casablanca ya msimu 2022-2023 amekipiga kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Kwa sasa yupo LCA Zamlama, ambapo kwenye mchezo wa mwisho ametoa assist kwenye mchezo ambao ameshinda bao 2-1. Abdoulaye Fossi ni miongoni mwa viungo bora ambao Fadlu David anawakubali, naye tayari ameshatoa pendekezo kwa scout ya Simba Sports Club kuanza kumfuatilia nyota huyo Abdoulaye Fossi, kwamba iwapo akikidhi kile ambacho Simba Sports Club viongozi wanahitaji kutoka kwake, basi dirisha dogo la kwenda kusajiliwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza klabu kubwa kama Raja Casablanca ya msimu 2020-2023. Tulikumbuka ndo Raja Casablanca bora ambayo watu katika misimu ya hivi karibuni watu walitazama. Baada ya hapo nyota huyo alitolewa kwa mkopo kwenye klabu hiyo, na hiyo ndo timu ambayo amekuwa akicheza mara kwa mara. Akitoka Raja Casablanca anashushwa kwa mkopo kucheza pale LCA Dhamla, afu akitoka hapo anarejea tena kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Abdoulaye Fossi miongoni mwa viungo washambuliaji inside 10 bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye ligi ya Morocco, maana ni mzaliwa wa Marrakesh pale nchini Morocco. Sasa basi, Fadlu David amehudumu kwenye kikosi cha Raja Casablanca, na wakati anahudumu pale kama kocha msaidizi ndipo alikuwa akimuona mchezaji huyo Abdoulaye Fossi na kumtumia, japo alikuwa hapati nafasi ya kucheza kwa dakika nyingi uwanjani, kwa maana bado alikuwa ni bwana mdogo mdogo. Kwa sasa ana umri wa miaka 26. Hivyo basi Simba Sports Club wameshapokea mapendekezo ya kocha Fadlu David kwamba anahitaji nyota huyo aongezwe kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, na scout ya Simba ipo chini kwa ajili ya kumchunguza na kuona kweli ni mchezaji ambaye hana majeraha, ni mchezaji ambaye anaweza akaja kuofa kitu ambacho Simba Sports Club watafurahishwa nacho ama watapata kitu kikubwa, kwa sababu wanahitaji kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wanahitaji kurudisha ubingwa wa ligi kuu NBC wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu NBC wakiongoza wakishika nafasi ya kwanza. Mnyama Simba Sports Club mkali wa mwituni amerejea tena mawindoni, na anachohitaji ni kuseti standard mpya ambayo itakwenda kuweka rekodi barani Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ndiyo maana ameamua kumfuata Abdoulaye Fossi, kiungo maridadi kweli kweli, kiungo bora kweli kweli anayekipiga kwenye kikosi cha LCA, na kumbuka amewahi kuhudumu pia Raja Casablanca. Je, Abdoulaye Fossi ni mchezaji ambaye anastahili kusajiliwa na Simba Sports Club kwenye kipindi cha dirisha dogo hili la usajili? Tusubiri scout ndio itakuja na majibu kwamba yes, huyu ni mchezaji ambaye anapaswa kuichezea Simba Sports Club. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, tayari ameshaanza mawindo kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo tayari yupo mmoja ambaye ameshamaliza usajili, Elie Mpanzu. Tunasubiri dirisha dogo lifunguliwe aanze kuitumikia rasmi Simba Sports Club. Lakini mnyama kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika anahitaji kufanya makubwa zaidi, ameenda mbali zaidi, tayari ameshaanza kutafuta baadhi ya nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu barani Afrika, lakini pia wamepita vilabu vikubwa kama vile Raja Casablanca. Miongoni mwao ni nyota moja anaitwa Abdoulaye Fossi, miongoni mwa nyota bora kweli kweli.